Anayekuloga yupo. Hujawahi kumuona tu, lakini yupo, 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 yupo. Ukimwondoa yeye, familia yenu haiko kama ilivyo. Ukimwondoa yeye, biashara yako haiko kama ilivyo. Kuna mtu anachukua fedha kwako kupitia chakula. Kuna mtu anachukua akili yako kupitia chakula. Kuna mtu anachukua ufahamu wako kupitia chakula. Ukimgundua unacheza naye. Unacheza. Kwa hiyo unashangaa Mungu anawachukia wachawi mwenyewe. Mpaka anasema kwenye Kutoka 22 mstari wa 18, Mungu anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Exodus 22 and verse 18, Kutoka 10:22 mstari wa 18, Mungu mwenyewe anasema kwamba jamani, msiombee wachawi. Unaona Mungu anavyosema? Eti mtu anasema kwamba Baba Mungu, katika jina la Yesu, na huyo shangazi yangu ninamwombea aache mambo, umetoa wapi andiko, aache mambo ya uchawi, Baba Mungu namfunika. Biblia yes, Mungu anasema mkato, msimwache mchawi kuishi. Unaona? Anasema you will not suffer a wizard to live. Yani Baba Mungu, kwa jina la Yesu, yule baba mdogo na yule kaka mkubwa ambaye kwa sababu ya utajiri anajihusisha na mambo ya uchawi, ninamfunika katika damu ya mwana-kondoo. Uko nje ya Biblia. Mungu anasema kwamba akate network. Yaani useme Baba Mungu, kwa jina la Yesu, ninamwamuru shangazi, kata network kwa jina la Yesu. Lala chini. Unamwambia timiza andiko. Unapowaona wachawi wanaishi, tatizo sio la Mungu, ni la kwako. Hebu sema kwa jina la Yesu. Moto kwa mchawi wa familia yangu, kwa mchawi wa ndoa yangu, kwa mchawi wa biashara yangu, kwa mchawi wa watoto wangu, kwa mchawi wa kanisa langu, kwa mchawi wa mahusiano yangu, kwa mchawi wa mchumba wangu, natuma moto. Fire! Moto wenye akili umekwenda kwake pale. Hivyo ndivyo mtu anatakiwa aombe. Uache maneno ya kumfunika mchawi kwa damu ya mwanakondoo au kumzungukia wigo wa usimwache mwanamke mchawi kuishi. Some people do ask. Some people do ask why the Bible says usimwache mwanamke mchawi kuishi. Je, mwanaume mchawi? Mchawi mwanaume anaitwa wizard. Mchawi mwanamke anaitwa witch. Lakini Biblia inaposema usimwache mwanamke mchawi kuishi, Biblia inaonyesha hivi: roho za uchawi kwenye ulimwengu wa roho zinawakilishwa au zinaonekana kwa umbo la mwanamke mchawi. Ningekuwa na muda ningekwambia historia ya uchawi ulianzaje. Yule mtu wa kwanza kupanda ungo alijuaje utapaa? Yule mtu wa kwanza kuingia ndani ya nyumba ya mtu anajua hawanioni. Wachawi walianzaje? Wachawi walianzaje? Siku moja nikwambie historia yao. Unajua ukimkumbusha mtu historia yake unammaliza nguvu. Kwa mfano nikisoma andiko linalosema hivi, kulikuwa na vita mbinguni. Malaika na Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Naye yule joka hakushinda, na mahala pake hapakuonekana tena mbinguni. Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi pamoja na malaika zake. Nikisoma andiko hilo, Shetani anasema aya, usinikumbushe historia yangu. Kwa sababu shetani anatamba tamba duniani, lakini mkumbushe ulipigwa, ulipasuliwa, ulishughulikiwa, na mahala pako hapa kuonekana tena mbinguni. Yani ile space aliyokuwa anakaa mbinguni haipo. Hata akijaribu kwenda hakuna nafasi ya kukaa tena. Ninaamuru wachawi uwaondolea nafasi ya kukaa kwenye ndoa yako, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu. Kwa hiyo amesema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Lakini kwenye mambo ya Walawi 20 mstari wa 27 amesema tena mtu mume na mtu tena mtu mume au mke aliye na pepo. Hapa ina represent pepo wa uchawi. Aliye na pepo, aliye mchawi, hakika atauawa, Watawapiga kwa mawe na damu yao itakuwa juu ya vichwa vyao wenyewe, asema Bwana. Popoa mawe. Sasa mawe yanayoongelea haya sio mawe haya ya kawaida. Kuna aina ya mawe ambayo tunayo sisi hapa Ufufuo na Uzima. Mawe hayo yanafanana lile jiwe lililompiga Goliath. Popoa mawe. Anayesema hayo sio mimi, Mungu. Alafu kwenye Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11, na kuonyesha tu kidogo kwa nini nasema chakula cha kichawi. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 11, wala asionekane mtu kwenu, wala mtu alogae, wala mtu apigae mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu aombaye wafu, asionekane kwenu. Hebu sema asionekane kwenu. Sema asionekane kwenu. Mtu alogae, apigae mafundo, apandishaye pepo, asionekane Dar es Salaam. Kwa nini sasa vimejaa vipande vipande vimeandikwa njoo hapa tutakupa dawa za kichawi? Siku moja mimi nilikuwa natembea na gari, nikasema navikusanya vibao vyote vilivyoandikwa eti dawa ya mapenzi. Vibao vimeandikwa eti dawa ya mapenzi. Kuna mara pengine vimeandikwa dawa, namba ya Freemasonry hii hapa. Nikawa nakwenda mimi na gari na pai karibu na kibao, natoka mwenyewe na kinyofoa. Nikajaza ndani ya gari. Nikasema aniulize mtu hapa, kwa nini unanyofoa kibao hiki? Nitamwambia neno moja tu, nataka unipe kibali cha kutoka ofisi ya utamaduni ya wilaya kwamba wewe unaruhusiwa kuweka kibao kama hiki na unalipa. Je, unalipa mapato ya bango? Naomba risiti za bango hapa. Unalipa risiti? Na ulisoma wapi udaktari wa kusema eti njoo hapa upate dawa za kunenepesha mwili, wakati duniani kote wanapunguza mwili kwa sababu ya cholesterol, watu wanapunguza unene kwa sababu ya mafuta, wewe unasema dawa ya kunenepesha mwili. Biblia inasema asionekane kwenu. Hebu sema asionekane. Wanapoonekana onekana, tatizo sio la Bwana, ni wewe umeambiwa asionekane. Natangaza kwenye familia yako asionekane. Hebu sema asionekane. Asionekane kwenye biashara yangu, asionekane kwenye familia yangu, asionekane kwenye ndoa yangu, asionekane kwa watoto wangu, asionekane kwenye chakula changu, asionekane kwenye uso wangu, asionekane kwenye kanisa letu, asionekane kwa baba, asionekane kwa mama, asionekane kwenye mahusiano yangu, asionekane mchawi, na watu waseme amen. Asionekane. Lakini haitoshi. Kumbukumbu la Torati sura ya Yoshua sura ya 13 mstari wa 22. Yoshua sura ya 13 mstari wa 22, Balaam naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga. Hebu sema walimuua kwa upanga. Balaam pamoja na utabiri wake alikula kisu. Pamoja na kujaribu kuwalani wana wa Israeli, Mungu hakusema kwamba jamani mumuongoze sala ya toba. Hatuna time. Jiongoze mwenyewe. Kula kisu. Twaeni upanga wa Roho ambao ni nini? Neno la Mungu. Hebu sema twaeni upanga wa Roho. Sema na twaa. Kutoa maana yake chukua. Chukua upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Hebu sema na twaa kwa jina la Yesu. Unapotoa upanga wa Roho unasema imeandikwa. Maana yake umetoa upanga wa Roho. Neno kutoa upanga wa Roho maana yake ukipata na issue usianze kuomba Baba Mungu katika jina la Yesu nakuja kwako Baba usiku wa leo ninakuomba Mungu nizungukie, na kuomba. Usiombe maombi ya namna hiyo, hapo hujatoa upanga wa Roho. Unapotaka kulala unasema Baba Mungu katika jina la Yesu imeandikwa. Ukisema tu imeandikwa, umetoa upanga wa Roho. Imeandikwa kwamba malaika wa Bwana hufanya matuo wakiwazunguka na kuwalinda wamchao. Ukisema tu hivyo, hapo mtu keshapata kisu tayari. Alafu naingia Baba, imeandikwa katika neno lako kwamba utanizunguka, utanizunguka kama vile Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo wewe unavyowazunguka wakuchao. Hapo umeshatoa upanga wa Roho, ameshapata adui hapo. Toa upanga wa Roho, nyosha upanga wako, usiuzuie, usimwage damu, chinja. Mtu aseme amen. Ukimhurumia mama mchawi mzazi, kuna siku atakuondoa.
Itakapofika siku ya deni lake anadaiwa, atakutoa. Ndiyo, liko deni, amekula nyama za watu, alilila nyama za wengine, atakutoa. Sisemi mtu yote kimwili amshambulie mama yake au baba yake. Ukishambulia kimwili utakuwa hujatumia silaha inayotakiwa, utamkosa. Kwa nini utumie bastola wakati una mzinga? Usimpige kwa bastola. Awe mbu, awe sisimizi, piga mzinga. Awe paka, awe panya, piga mzinga. Mwambie mwenzako, ufufuo na uzima, hatuna vita ndogo. Ukijiengage na sisi tunatumiaga silaha kubwa kubwa, hatuna vita ndogo. Oh, vita hii ni ndogo sana, pelekeni watu 300 tu. Ya nini bwana? Oh, vita hii ni ndogo sana, pelekani watu wa 300 tu wanatosha. Maana Dar es Salaam ni kamji mdogo, hakuna hicho hicho hiyo. Hata kama tunakwenda kushambulia nyumba yote, nyumba moja, tunakwenda maelfu. Maana mmoja anafukuza elfu, wawili wanafukuza 10,000. Ninaamuru nyumba za wachawi wanaologa familia yako zishambuliwe kwa moto wa Mungu siku ya leo. Mtu aseme amen. Hatuna vita ndogo. Wakati naelekea mkoa fulani juzi, ni bahati mbaya kwa sababu natakiwa niweke kwenda kutoka mahala fulani mahala fulani, natakiwa niende mahala pengi. Mahala fulani nikasimamishwa na traffic. Afisa wa traffic akanionyesha, bwana, unaona hapa kule ulikotoka umekwenda kwa speed sana, umepigwa picha mahali, gari yako si ni hapa, namba yako. Anamwambia dereva wangu. Sasa mimi nilikuwa upande mwingine, nikafungua kioo, nikamwita yule mkubwa wake inspector. Aliyekuwa anasimamisha yule ni corporal, nikamwita inspector. Yule aliyesimamisha yuko upande wa dereva, alafu mkubwa wake yuko pale kwenye kamti. Nikamwambia, afande, afande wangu njoo bwana. Akasogea. Nikamwambia mimi naitwa Askofu Gwajima. Akasema haya. Tulikuwa watu watano ndani ya gari, wanne ndani ya gari. Yule anayemsemesha dereva wangu akamwambia, wewe si nani? Achana na huyo, anaweza kugeuza uwe mwewe sasa hivi. Akasema watu wote wanne tu, akamwambia achana naye, yule anaweza kugeuza uwe mwewe sasa hivi. Akasema mzee endelea, na hakusema kitu kingine. Akamwambia washa gari. Kumbe huyo anajua anaweza kuwa mwewe, anaweza kuwa mwewe, anaweza kuwa mwewe. Tangaza kwenye maisha yako kuanzia leo, hauna vita ndogo. Mtu akijiingiza kwenye biashara yako au kwenye macho yako au kwenye uso wako au kwenye kazi yako, msage sage. Sikia kelele. If there's something that we miss in life, if there's something that when you miss brings disaster in life, and you will remember this sometimes back when I am 120 and I'm gone home. Utayakumbuka hayo wakati mimi niko na miaka na 120 nimerudi nyumbani. Kama wewe utaendelea kuwepo. Kama liko jambo la hatari duniani baya la kuchukiza ni kuto kuyatambua majira. Kuto kutambua majira. Alikuja kwa walio wake, na wale walio wake hawakumpokea. Amekuja mwenyewe kwa walio wake. Anasema Bwana, mimi nimekuja mwenyewe, wewe ni wa kwangu, nimekuja mwenyewe, lakini hawakumpokea. Kama kuna sehemu Yesu aliwahi kulia akiwa duniani, ziko sehemu kadha wa kadha, lakini ziko sehemu tatu ambazo Mungu mwenyewe akalia. Sehemu ya kwanza alipokuwa msalabani, akalia kwa sauti kuu, akasema Eloi, Eloi. Akalia. Akalia kabisa. Yuko msalabani. Sehemu nyingine ambapo Yesu alilia, anamfufua Lazaro. Biblia inasema Yesu akalia kwa sauti kuu, akasema Lazaro. Kumbe kilio kingine ni cha kuita. Cha kuita.
Wakati wa kuita mtu, hata kama machozi yakitoka, kuna taabu yake, kuna dhiki yake, kuna shida yake, hebu sema njoo. Yesu alipokuwa anaita akalia. Sehemu ya tatu, alipouona Yerusalemu. The third place where Jesus cried and wept, alipoiona Yerusalemu. Alikuwa anatoka mahali, yeye anajua mimi ni Mungu, anajua mimi hapa ni Mungu niliyeumba mbingu na nchi, mimi ni Elohim, mimi ni El Shaddai, mimi ni Erigibo, mimi ni Tiskenu, mimi ni Jehova Rohi, mimi ni Jehova Niko ambaye niko, mimi ni Emanueli, mimi ni Jehova Shalom, mimi ni Jehova Nisi, mimi ni Jehova Eliolama, mimi ni Jehova Mikadesh. Alikuwa anajua mimi ndiyo niliwaumba wote hawa, lakini nimevaa suti ya kibinadamu, nimejificha kwenye koti la mwanadamu. Anaenda kwao, anategemea watampokea, watafurahi, watasema Hosana mwana wa Daudi, Baruch hata Bashe Adonai. Ni neno la Kiebrania linalomaanisha amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Baruch hata Bashe Adonai. Wanamuona hivi, watu wako busy na shughuli zao. Kwa nini? Yamefichwa machoni pao. Jambo hili zito sana, yamefichwa machoni pao. This is a disaster of life. Disaster of life that you hit 40 years of age or 50 years of age or 60 years of age without seeing the move of God, because once upon a time God visited you in a human form and you didn't understand or recognize him. Hatari kubwa kwenye maisha ni kwamba unagonga miaka 40, unagonga 50, unagonga 60, unagonga 70, unagonga 80, ukifikiri Mungu hayupo kwa sababu unawaza Mungu hajawahi kukutembelea. Kumbe Mungu alikutembelea, amevaa suti au kanzu au sura ya binadamu na wewe haukumtambua. Alikuja kwa walio wake na walio wake hawakumtambua, bali waliompokea aliwapa uwezo. Hebu sema uwezo! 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 Wale waliompokea aliwapa, hebu sema uwezo. Uwezo wa kurudisha, uwezo wa kuita misukule wakaja, uwezo wa kufyeka fyeka wachawi, aliwapa uwezo. Ninaamuru pokea uwezo wa kuomba, uwezo wa utajiri, uwezo wa nguvu kuanzia leo kwa jina la Yesu.